Hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuja Tanzania na ujumbe mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais amechagua Tanzania kuwa nchi yake ya kwanza mara baada tu ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Burundi. Kikubwa Burundi na Tanzania na ndani ya East Africa Community tufanye biashara. Watu wetu na wafanyabiashara wetu ni lazima sasa wachangamkie fursa hii ya kiuchumi, kwa sababu biashara kati ya Tanzania na Burundi ilikuwa bado chini kidogo. Mwaka 2016 tulikuwa na biashara ya bilioni nafikiri 100 na kitu. Mwaka jana biashara kati ya nchi hizi imepanda kidogo ikafika bilioni 201. Tunatakiwa tuwe zaidi na ya hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, narudia tena kukushukuru sana, kuwashukuru wageni, mawaziri, lakini pia wamekutana na mawaziri wa upande wa Tanzania. Tunaenda vizuri, tuchangamkie fursa ya kujenga uchumi wa mataifa yetu, lakini tusimamie swala la amani na usalama ndani ya nchi zetu. Haya nayo tumeyazungumzia, na swala la Warundi kurudi nalo tumelizungumza, kwa sababu hakuna sababu sasa ya kuitwa mkimbizi wakati nchi ipo na Mheshimiwa Rais ameshawakaribisha na yuko hapa, yuko free, na inawezekana leo akazunguka kwenye mitaa ya Kigoma na amewasifia watu wa Kigoma kwamba Kigoma imebadilika sana. Amekuta barabara za lami, amekuta taa, uwanja wa ndege safi.
Tumepata nafasi ya kuzungumzia maendeleo kati ya nchi zetu mbili, maendeleo ya kikanda na ya kimataifa. Tumefurahishwa na ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili kwenye nyanja za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Tumeahidiana kuendeleza zaidi kwenye nyanja za biashara, madini, nishati, ufugaji, usafirishaji, ulinzi na usalama kwa manufaa ya nchi zetu na wananchi wetu. Kwa kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili, tumeamua ya kwamba iitishwe mkutano wa wataalamu wetu kwa lengo ya kuharakisha ushirikiano kwenye nyanja tofauti. Tumetoa maagizo kwa mawaziri wa mambo ya nje ili waitishe mkutano huo mapema uwezekanavyo.